Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nyinyi mashabiki mna kipi mna cha kuongea?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba mashabiki wa Simba kila siku ni furaha, na leo tumekuja kuhitimisha furaha yetu. Tumetolewa katika mashindano makubwa ya kuwakilisha nchi, lakini ilikuwa sio mipango yetu, ila ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga. Lakini watu wameona, mashabiki wameona, timu imejituma, watu tumekaa vizuri. Tumekosa tu ushindi kutokana na jamaa walituwini kwao kwa magoli mengi, lakini ndio mchezo. Lakini leo sisi tunakuja kuwakilisha, na sasa hivi tumebaki katika makombe ya Dar es nani ya Tanzania yote, tunahakikisha tunachukua, alafu tutasonga hatua inayofuata.
Jana mtani wenu amepata matokeo ya goli 2-0. Je, kwa upande wenu nyinyi Simba leo matokeo yenu mnahisi ni yapi?
Sisi tunapata matokeo afu tunacheza pira biliani. Sio watu wanapata matokeo afu wanacheza pira kande. Yaani sisi tunapata matokeo afu tunacheza pira biliani. Kwa hiyo burudani tunakuja kwa mashabiki na magoli mengi sana siku ya leo. Kwa hiyo burudani kote kote. Kuhusu watani hao, yani mimi sijaona, nimeona pira tu lipo lipo linakandika kandika bila sababu yote, lakini leo sisi tunapata matokeo mazuri.
Goli ngapi leo?
Leo si chini ya goli 4. Si chini ya goli 4. Tumekuja na kikapu chetu na mwanangu, tunahifadhi magoli. Si chini ya goli 4 leo mtu anakufa.
Haya.
Asante.
Kwa magoli.
Yes, niambie babu.
Leo nimeona umekuja na kapu kubwa sana na mfuko ndani. Kuna nini humu?
Ni kweli hili ni kapu la magoli na tuna magoli mengi sana kuanzia ya ligi kuu mpaka ya kimataifa yako humu. Japokuwa tumetolewa, ila magoli ya kimataifa yako humu, ya ligi kuu yako humu. Na FA tunaanza leo yako humu nayo.
Jana mtani wenu kapata matokeo ya goli 2-0. Je, nyinyi leo mnategemea matokeo gani?
Yaani ni sawa unaenda kuchukua bomu, unaenda kupiga nyuko, unaenda kupiga munchwali. Kwa wale wacheza nao. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu sana kwa sababu najua wale ni watu wa kawaida na wameshuka kwenye daraja, wameshuka kwenye ligi. Kwa hiyo hawana cha kutetea, na maana Yanga wamekutana na marehemu.
Msemaji wenu Haji Manara anasema kuwa mtachukua makombe back to back mara 10. Je, msimu huu mnaweza mkachukua makombe yote au kuna moja mtaliacha moja mtalichukua?
Nakwambia vipi? Nakwambia vipi? Msimu huu tunachukua ligi kuu, tunachukua FA, tunasonga mbele na mwakani tumo kwenye kimataifa. Tunaambia vipi? Mwakani tena ligi ishaboreshwa. Mshindi wa kwanza anachukua milioni 500, yani tutauana. Yaani nakwambiaje ligi tunachukua yani mara mfululizo hizi milioni 500 atachukua hizi mara mfululizo hata mara 800.
Kapu kubwa leo magoli mangapi yanaondoka nayo?
Eh bana, wanakufa goli 4 hawa jamaa. Hawa watoto wanakufa goli 4 kwa sababu hawa ni watoto majeuri, ila leo tutaonyesha kama sisi ni watu wazima na kwenye ligi ni wakongwe, tutafunga.
Asante.
Poa babu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.